Idadi kubwa ya watoto ambao wanaishi mitaani pamoja na kufanya kazi katika mkoa wa Dar es Salaam inaathiri kwa kiasi kikubwa kwa watoto wa kiume, ambapo mara kadhaa wamekuwa wakisafiri kutoka katika mikoa mbalimbali kwa kutumia njia za panya kuja jijini Dar es Salaam kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kwa siku ya leo Mei 25 mwaka 2022, katika ukumbi huu wa Karimjee hapa jijini Dar es Salaam unafanyika mjadala ama mkutano wa siku mbili, ambapo mgeni rasmi ni Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Dorothy Gwajima, ambaye amefika hapa kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa kamati ya ulinzi wa wanawake na watoto mkoa wa Dar es Salaam. Hii ikiwa ni hatua ya kutekeleza mpango wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto maarufu kama MTAKUWA.
2017 2018 serikali ikashirikiana na wadau ikafanya utafiti katika miji mikuu ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Iringa, Mbeya na Mwanza na kubaini kwamba wako takriban watoto 7778, wavulana 5903 na wasichana 1875. Na utafiti huu umefanyika tena mwaka 2021-22 na kubaini uwepo wa watoto 5732, wavulana 4583 na wasichana 1149 wanaoishi na kufanya kazi mitaani. Na hii inaonyesha kupungua kwa watoto hao kwa asilimia 27 katika kipindi cha miaka mitatu. Lakini tatizo bado ni kubwa na linaonekana kuwaathiri zaidi watoto wa kiume kwa kuwa wamekuwa wakitumika kama nguvu kazi katika maeneo ya mijini. Watoto hawa hulala katika vituo vya mabasi, sehemu za umma, nje ya maduka, chini ya madaraja, pembezoni mwa barabara na wengine katika fukwe za bahari na ziwa. Utafiti uliofanyika tena mwaka 2021-22 ulionyesha kuwa bado mkoa wa Dar es Salaam unaongoza kuwa na idadi kubwa ya watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani kwa asilimia 20. Dar es Salaam oye! Ukifuatiwa na mkoa wa Dodoma. Dodoma oye! Oye hoi! Dar es Salaam oye hoi! Wengi wa watoto hawa wana wazazi na walezi. Huu ni utafiti, sio habari zangu. Wengi wa watoto hawa wana wazazi na walezi. Sasa fikiria, wengi wana wazazi na walezi, maana wachache ndio hawana wazazi na walezi. Sasa kuna nini huko kwa walezi hawa? Kuna nini huko kwa wazazi hawa? Lakini wengi wa watoto hawa wana wazazi na walezi, ndugu au jamaa. Watoto hawa ajabu yake wamekuwa wakisafiri kutoka mikoa mbalimbali na kuhamia maeneo ya mjini. Huu ni utafiti. Njia kuu wanazotumia watoto hao kusafiri ni kujificha chini ya uvungu wa mabasi, chassis. Hasa mtoto akishaweza kujificha chini ya uvungu wa gari chassis, imagine mtoto hivyo afande huyo si bado amesha eti afande Muliro huyu anaelekea kwa askari binafsi huyu. Atoke Mwanza chini ya chassis afike mpaka Dar es Salaam mzima. Anashindwaje kupenya kwenye nyumba yako kwenye grili akaingia akafanya vitu vya ajabu akaondoka? Tunatengeneza vikosi vya hatari sisi wenyewe kwa mikono yetu na matumbo yetu. Juzi tumekuja hapa wakati tunakula keki na watoto walikuwa wanacheza sarakasi, wapo chini ya taasisi ya KCC Kigamboni, mpaka nikaambiwa hawa wanapanda ndege wanaenda zao Ujerumani, Uingereza, wapi kuonyesha michezo na wana dola. Sasa mimi nikasema na hawa wengine wote walioamua kuvuta bangi, kwa nini hawakuokolewa? Hata wao waogeleaji, wacheza mpira, wawe waimbaji, wawe washona nguo wazuri. Kama imeshindikana kila sehemu, imeshindikana kusoma hakusomeki, akasoma hata mziki, kwani shida iko wapi? Maana kuna sehemu tumeacha, tumebariki mambo haya yatokee. Matokeo yake shetani ameatamia vipaji vya watoto wetu, wamekosa mwelekeo, wamegeuka kuwa tatizo. Alafu tunajifariji tunasema kuna panyarodi. Wametokana na kazi ya malezi ya kwetu sisi wazazi au jamii. Hivyo basi, Nawaomba kama kamati na kama kikundi hiki mkafanye kazi hii kwa uzuri kama tulivyohimizwa na Umoja wa Mataifa pia katika kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya watoto wa mtaani iliyoadhimishwa tarehe 12 Aprili 2022 katika kukuza usawa, ubora wa huduma, kuimarisha ulinzi wa mtoto na kutatua changamoto zao kitaalamu ili kuwajengea maisha endelevu, huku tukikumbuka ulimwengu wetu wa uzeeni kadri tunavyokaribia unainuka ulimwengu wa vijana utakao kuwa juu yetu na kufanya maamuzi wakati sisi hatufanyi maamuzi na kutulinda na kutuangalia. Tusipowatengeneza vizuri tumejitengenezea bomu uzeeni.
Tunamwenzi vipi Mheshimiwa Rais wetu ambaye ni mlezi wa kila mtu? Dhamana hii anasaidiwa na kila mmoja humu ndani. Tukitoka hapa, hebu tutafakari tunatokaje. Waziri halali saa zote ana maswali hana majibu. Tupeni basi majibu, tunawaondoaje, tunawapeleka wapi? Kila ukifungua mtandao, Mheshimiwa Waziri, mimi mtu anaomba kulea watoto wadogo. Vikundi viko karibu 300. Sasa ukishalewa wanawapeleka wapi? Watakuwa afika darasa 7, akitoka hapa anapeleka wapi? Wakati sisi tuna kundi lingine linaitwa fanya biashara ndogo ndogo. Biashara ndogo ndogo maana yake mtu anatafuta kuishi. Kwa hiyo wote tunahusika. Mtuambie, mtusaidie, sera zipo nzuri, mikakati tunayo, utekelezaji ndio mtihani.
Naitwa Hamisi Mguta. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya digitali ikiwemo Instagram na Twitter kwa jina la Wasafi FM, bila kusahau kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Wasafi Media.